Salamu wapendwa, I hope mko poa. Karibu jikoni tuandae honeycomb bread au mzinga wa nyuki. Kwenye sufuria yako au chombo chako chochote utaweka vikombe 4 vya unga wa ngano. Unaweza ukatumia all purpose, mimi nimetumia PPF. Baada ya hapo utaongeza hamira vijiko 2, kisha utaongeza baking powder nayo vijiko 2. Baada ya hapo utaongeza sukari vijiko 2 na kisha utaweka chumvi kidogo tu kama pinch. Kisha utaongeza siagi au bata. Pembeni nilikuwa nina maziwa vikombe 2, hakikisha ni ya uvuguvugu au warm. Baada ya hapo utachanganya unga na ule mchanganyiko mwingine wa vitu ulivyoweka na utaanza kuweka maziwa kidogo kidogo. Haya maziwa niliyotumia ni fresh. Weka kidogo kidogo maziwa yako huku unaendelea kukanda. Kanda unga wako, hakikisha umepata consistency ambayo ni nzuri na umekuwa mlaini. Na pia unaweza ukatumia pia counter jikoni kwako kama hivyo. Mimi niliongeza siagi kwa sababu nilitaka uwe mlaini zaidi, ila sio lazima. Utapata consistency kama hiyo hapo unayoiona. Baada ya hapo utaweka katika chombo, acha uumuke. Ukishaumuka utakuwa kama hivyo, utatoa hewa, kisha utaukanda kama dakika 2 hivi kuulainisha zaidi. Pembeni nilikuwa nina cheese, nimetumia za aina hii, ila unaweza ukatumia cheese ya aina yoyote ile ambayo upendayo. Utakatakata kama nilivyofanya hapo. Baada ya hapo sasa utachukua ule unga wako na kutengeneza madonge kama unavyoona hapo katika video. Utatapanya donge lako kama hivyo, kisha utaweka cheese katikati ya kila donge na utafanya hivyo mpaka unga wako wote utakapokamilika. Na pia mpendwa, sio lazima kutengeneza madonge kama haya kwangu makubwa. Unaweza ukaamua ukatengeneza vidogo vidogo, hasa kama una watoto huwa wanafurahia vikiwa vidogo vidogo, lakini mimi huwa napenda kutengeneza kwa saizi hii. Kwa hiyo utatengeneza kila donge kama hivyo, unalitapanya, unaweka cheese ndani, kisha unalifunga, hakikisha umelisekiwa vizuri. Baada ya kumaliza utapata kitu kama hicho. Kwa hicho kipimo nilichotumia nilipata hayo tu. Utafunika kama dakika 5, yataumuka zaidi au yatafura zaidi, kisha utapaka ute wa yai. Sio lazima nayo, ila ili kufanya yang'ae vizuri ni vema ukatumia ute wa yai. Kisha utatupia tupia sesame seed, zinasaidia kufanya mkate unakuwa na ladha na pia kuwa na presentation nzuri. Mpendwa, hii recipe ni nzuri sana na huu mzinga ni mtamu sana na watu wengi huwa wanapenda, hasa katika hichi kipindi cha holiday. Ukiweza kuandaa ukawa watu huko nyumbani watu wanakula kama bites, wataenjoy mno kama unavyoona hapo. Kama unapenda hii recipe usisite kujaribu, ni nzuri na utafurahia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment. Kama una swali lolote nitakujibu. Na yote kabisa kusubscribe. Kama unavyoona hapo ulipokamilika kuiva niliutoa nikaacha ukapoa, kisha nikauweka au nikanyunyuzia hiyo condensed milk. Yaani kwa kweli ni mtamu sana. Unaweza ukaweka zaidi au ukaweka condensed milk chache au ukaweka pembeni watu wakawa wanachovya tu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.